Wimbo wa ukombozi kwa Israeli na kwetu sisi. Pasipo ile ukombozi, safari ya kuingia katika jangwa na kuelekea Kanaani haingewezekana. Hivi mbele tuone hata safari ya jangwa, tufikiri kidogo juu ya ukombozi na wimbo wa ukombozi, na si tu kuhusu Israeli, lakini kutuhusu sisi vile vile. Na shabaha kubwa ya hii somo ni kwamba hata sisi waamini tunapopitia jangwa katika maisha yetu, tunapopitia nyakati ngumu katika maisha yetu, tunapopitia matatizo katika safari yetu hapa duniani, tusisahau wimbo wa ukombozi wetu. Bwana asifiwe. Tukumbuke wimbo wa ukombozi wetu na ikuwe chemchemu ya sifa katika mioyo zetu, hata katika magumu. Magumu isitutawale na kutufifiisha, lakini hata katika magumu tukumbuke ya kwamba tuko na baraka za ajabu ambazo Mungu ametupa kupitia ukombozi ambao alitupatia ndani ya Kristo. Exode 14 30 à 31 inasema hivi: siku hiyo Yawe akawaokoa Waisraeli toka mikono ya Wamisri. Waisraeli wakawaona maiti ya Wamisri pembeni ya bahari. Waisraeli walipoona tendo hilo la ajabu la Yawe, tendo hilo la ajabu Yawe alilolifanya mbele ya Wamisri, wakamuogopa, wakamwamini Yawe na Musa mtumishi wake. Amina. Huu ukombozi ni wakati walipotoka Misri, Farao na jeshi lake wakawafuata, lakini hapo kwenye bahari ndipo Mungu aliweka muhuri kwa ukombozi wao, kwa maana alifungua bahari wakapita, na wale wa Misri waliowafuata nyuma Mungu akawaangamiza katika bahari. Ndio wanasema maiti yao ilikuwa hapo kando ya bahari, na Waisraeli walipoona hilo tendo, ukombozi wa ajabu, wakamwogopa Mungu. Lakini nyuma ya bahari jangwa ikakuja, na walipoingia katika jangwa, wengi waliishia ndani ya jangwa, wakapigwa na Mungu. Sababu ya nini? Ya ukaidi wa moyo. Na tutaona ya kwamba ni kwa sababu walisahau wimbo ya wokovu yao. Nukta ya kufuata sasa, ukombozi kwetu ni nini? Ukombozi kwetu, Yohane 3:16 inatuambia, kwa maana Mungu alipopenda ulimwengu hata kumtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu akimwamini asipotee, lakini apate uzima wa milele. Ile ndio ukombozi wetu kutoka katika dhambi, katika upotevu ya kiroho. Tulikuwa watumwa wa shetani, watumwa wa dhambi. Tulipoamini Kristo alituokoa. Ile ndio ukombozi wetu sisi. Na sasa ukombozi wetu sisi tumeona ni nini? Ni kukombolewa kutoka dhambi kupitia imani ndani ya Yesu Kristo. Wandugu wapendwa, Roho Mtakatifu mwenyewe tunapata ule Roho anatupatia makosei, ule Roho anatupatia amani. Wangapi kati yetu hii kwa Roho Mtakatifu kama tushakapiga ma AVC? Sisemi kama Mkristo hawezi kuwa na AVC, inawezekana. Sasa Mkristo akipata AVC mwenyewe kwa Mkristo kama yashakipata zamani. Maana yake ile mzigo yenyewe nakupatia wewe Mkristo AVC, mwenyewe kwa Mkristo kumbe iliumalizaka zamani. Roho Mtakatifu anatusaidia kuamini uvikalkile mfranga. Ça lettre combien ile amani, ça lettre combien d'argent? Senye bana kufukuza kukazi, enda bariki Mungu juu na Roho Mtakatifu. Kwa mwisho tutavaa mwili wa utukufu juu ya imani yetu. Mwili wa utukufu. Katika hii dunia hii, mwili ya kukufa, hii mwili ya magonjwa haina bei. Hakuna kutasikia bei ya mwili ya mtu, c'est impossible. Sasa imaginez le corps de gloire yenye tutakuwa nayo. Ndio itakuwa na bei. Mwili ya kufanana ya Yesu Kristo.
Maneno yote wakati yenyewe maisha ya dunia na kwa sasa haikupatie hamu, kumbuka baraka unazo katika Kristo. Wimbo wa ukombozi. Tukisahau wimbo wa ukombozi, ndugu wapendwa, tunariski kupotea katika jangwa kama Waisraeli, kwa maana tutakuwa wenye kunungunika na kunungunika, na kwa mwisho tutastuka imetupoteza. Ulia kunungunika, tukumbuke wokovu wetu na baraka zenyewe zinaambatana nayo, na tubariki Bwana. Cha Mungu atubariki.